Habari za wakati huu mabibi na mabwana. Asalamu alaikum ndugu waandishi wa habari. Karibuni tena kwenye press yetu nyingine tena. Tumewaalika jioni hii kunako jambo letu kama kawaida, kwa kile ambacho tumekianzisha lazima kiwe na consistency. Wote mnafahamu tuna maadhimio kadhaa ambayo tulikuwa tumeshatoa sisi kama influencers baadhi wa klabu ya Simba, kutokana na direction ya klabu yetu ilivyokuwa inakwenda, tukaona mwelekeo wao sio mzuri, na kwa sababu kadha wa kadha zilizopelekea mwelekeo huo au mwenendo wa klabu yetu kutokuwa wa kuridhisha, wanachama wa klabu ya Simba wachache wenye akili ambao tunafikiria kupitia ubongo na sio kufikiria kupitia watumwa wetu, tukasema hapana, klabu yetu tunapokwenda sio sahihi, tunatakiwa tuende kwenye mlengo huu. Haiwezekani miaka 4 hatuna ubingwa, development ya club bado iko dormant, hakuna progress yoyote, bado tuko kwenye akili, tukaendelea kukaa kimya. Tukaja na maadhimio kadhaa. Maadhimio moja yetu lilikuwa ni kuambia uongozi wa mwenyekiti Mangungu, yeye na wajumbe wake wote wa bodi waweze ku step down, maana yake waweze kujiuzuru kwa hiari yao wenyewe. Tukawapa siku, bwana, tunawapa siku kadhaa mjiuzuru kwa hiari yenu. Tumeona Mangungu na wajumbe wako wa bodi yote wakurugenzi wa kuteuliwa na upande ule wa mwekezaji, mambo yaendi sawa, maana yake kazi mmeshindwa, kaeni pembeni kwa hiari yenu. Tulikuja tukawaomba, na bahati nzuri tunashukuru message iliwafikia kupitia nyinyi waandishi wa habari. Kazi ilikuwa nzuri sana, tuwapongeze kwa hilo. Na mkaona baadhi ya waandishi wa habari walimtafuta mwenyekiti, akawa amejibu akasema yeye yupo kikatiba madarakani, hawezi kutoka. Hao wanaongea ni wapiga kelele. Yaani sisi mwenyekiti ametuta sisi ni wapiga kelele, na ametuambia yeye madarakani hatoki. Kasema yeye madarakani hatoki, yupo kikatiba. Si umeelewa vizuri? Yes. Tulimuomba mwanzoni kwa ustaarabu na kwa hiari yake atoke madarakani. Majibu aliyotoa yeye amesema yupo kikatiba, hawezi kutoka. Sisi kama wanachama wa klabu ya Simba kuna hatua tumezichukua kupitia hiyo katiba ambayo yeye pia ni mtu wa kwanza kuikanyaga katiba ya klabu ya Simba. Kwa kuonesha ameikanyaga katiba ya Simba, yeye mwenyewe ni mtu wa kwanza kuivunja katiba ya Simba hiyo anasema tuifuate. Tunafahamu uongozi wa klabu ya Simba unaanzia kwenye tawi, wilaya mpaka mkoa. Leo ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam kuna mwanamke amemweka Mangungu kama mhasibu wa klabu ya Simba ambaye hata form 4 hajafika, hata kusomea uhasibu hajasomea uhasibu, ila kwa sababu ana mahusiano ya karibu ambayo mimi siyajui ni mahusiano gani, kamchukua dada kamweka na ofisi ya uhasibu ya mkoa wa Simba. Yeye na mwenyekiti wanapigana hesabu akiwa faraga kuiendesha Simba kwa ngazi ya mkoa. Ni aibu kubwa sana kwa klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora kama Simba. Yaani leo mwenyekiti Mangungu, utaratibu wa kuteua viongozi wa ngazi ya mkoa na wilaya unafahamika kupitia katiba, lakini yeye kaamua kumchukua MC Magi, mwanadada mmoja ambaye anatoka kwenye tawi la Tegeta, akamchukua akamweka, kamteua kinyume na katiba kuwa mhasibu wa Simba, ili iwe rahisi yeye na wao kufanya ufujaji wa rasilimali za klabu ya Simba kupitia ofisi ya mkoa. Huyo ndio mwenyekiti ambaye tunaye, ambaye yeye anasema yupo kikatiba madarakani na anasema sisi tufuate katiba. Katiba ambayo anasema tuifuate itulazimisha kuwa na wanachama 1000. Leo mwenyekiti Malinyi hapa, mzee wangu hapa ameniletea kanikumbusha, Dr. Mo, sio wanachama 1000, ni wanachama 500 saizi kwa katiba ambayo imefanywa marekebisho ya mwaka 2022, si ndio? Inaseka unataka uwe na wanachama 500 hai ambao wanaweza wakaorodhesha majina yao pamoja na saini zao na kadi hai za wanachama kwa ajili ya kuridhia mkutano mkuu wa dharura uitwe na mwenyekiti na genge lake waondoke madarakani. Sisi tumefuata katiba hii hapa, mzee Malinyi, hii ndio huwa anatuchapiaga hii. Yes, katiba yenyewe ndio hii, waoneshe waandishi wa habari waione, ndio hiyo hapo ipo, tunaisoma vizuri, tumeielewa, tumefanya hatua na hao wanachama hai tumepata 2400 mpaka dakika hii. Sasa kama nafikiri sisi hatuko serious Na hili jambo ni wapiga kelele.
Muonyeshe kipengele cha 24 hichi na sehemu 500, umeona?
Yes.
Kipengele cha 24 hii hapa.
Ehe. Ibara ya 24, ibara ya 24 ya akidi ya klabu ya Simba nasema maamuzi ya mkutano mkuu yatakuwa halali wakati watakaopitishwa kwa wingi kura zaidi ya 50, asilimia 50 plus 1 za wanachama waliohudhuria wenye haki ya kupiga kura bila kuathiri aya ya pili ya ibara hii. Mkutano mkuu utakuwa ni halali endapo utahudhuriwa na wajumbe wasiopungua 500, ni wajumbe 500. Endapo idadi hiyo ya wajumbe haitafikiwa, basi mkutano mkuu utaendelea siku inayofuata. Na hata kama idadi ya wajumbe haitofika 500, iwapo hakidi ya kutumia, mkutano mkuu utafanyika siku inayofuata kwa ajenda zile zile. Katika mkutano mkuu huo hakutahitajika akidi isipokuwa kama kuna ajenda ya marekebisho ya katiba ya Simba Sports Club, uteuzi wa watendaji, kufukuzwa kwa mjumbe mmoja au wengi katika chombo cha Simba Sports Club. Katiba hii hapa. Hii ndio katiba ambayo mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu amekuwa akituchapia sisi ambao tunapinga utawala wake. Tumemwambia tunafuata katiba hii na mpaka dakika hii tuna majina 2400 ambao wamesaini matawi karibia yote nchi nzima. Tumetembea nchi nzima kusainisha wajumbe 2400 wa matawi yote, na wamekubali kutunga mkono kwamba huu uongozi miaka 4 ya klabu ya Simba hatujapata ubingwa. Yeye Mangungu pale madarakani anasubiri nini? Anafungwa na Yanga mara 5 nje ndani, anasubiri nini pale madarakani? Kaferi. Hakuna kadi za wanachama mpaka dakika hii. Leo tangu aingie madarakani mwenyekiti Mangungu hatujawahi kusajili wanachama wapya. Ili mnajua mkurugenzi wa wanachama hayupo, yuko mzee amekaimishwa pale, ana miaka 60 plus, ndio aendaye na kasi ya kina Ibrahim Samiri, kwa ataweza? Haiwezekani. Kwa hiyo tumesema kwamba kwa malengo hayo tunaona kabisa bodi ya wakurugenzi chini ya Mangungu pale kama makamu mwenyekiti, wale wajumbe wake ni watu ambao wanatakiwa wakae pembeni, hawana kazi ya kufanya, wakatafuta shughuli nyingine. Hii miaka 4 inatosha. Tumesema sasa basi. Kwa kutumia muktadha huo, wanachama hao tumefuata taratibu zote za kisheria, na kuna mwanasheria tunaye anatuongoza, naye ni mwanachama wa klabu ya Simba miongoni katika majina 2400, na wanasheria pia tunao ambao wametuongoza katika mwongozo mzuri namna gani ambavyo tunamtoa Mangungu madarakani na wajumbe wake. Yaani sisi hatufichi, sisi lengo letu ni Mangungu na wajumbe wake wote wa bodi wakae pembeni, tuchague watu wapya. Hilo sisi ndio lengo letu. Tumefikia pazuri. Kuna mamlaka za kiserikali tumezihusisha kama BMT ambazo zitatusaidia kufikia hilo. Wao kuandikia barua tunajua hawawezi kuitisha mkutano mkuu, kwa sababu fikiria, tuna mwenyekiti wa aina hii ambaye anatoa majibu mepesi kwa wanachama. Mimi binafsi siku za nyuma nishawahi kumshauri mwenyekiti Mangungu, mwenyekiti, jiuzuru kwa hii hali iliyofikia, wanachama wengi hawakutaki, wanaokutaka ni wale wachache machawa ambao umewatengeneza wewe. Akanijibu mimi sio pimbi kama wewe. Yaani mwenyekiti akanijibu majibu hayo. Na ushahidi huo nao huu hapa, nimtumia message mwenyekiti Mangungu. Akanijibu mimi sio pimbi kama wewe. Hebu fikiria, huyu ndio mwenyekiti ambaye sisi tunaye. Nimempa ushauri mzuri. Huyu hapa. Message zake hizi hapa. Hizi hapa. Nikamwambia mwenyekiti, utawala wako umeferi, umefungwa na Yanga mara 4 mfululizo, mara 5 mfululizo, umekosa ubingwa mara 5 mfululizo, kadi za wanachama hazijasajiliwa, matawi mengi ya Simba yanakufa, hayana nguvu. Unanielewa? Akaniambia unafikiria? Nikamwambia mimi ninavyofikiria, jiuzuru kwa heshima, itakujengea legacy kubwa ndani ya klabu ya Simba na utakumbuka daima. Akaniambia hivi, unafikiria mimi ni pimbi kama wewe? Mangungu huyu ndio mwenyekiti wetu ambaye sisi tunaye. Yaani mimi nimempa ushauri kama mwanachama wake ambaye nimpigia kula. Ushauri mzuri ambao yeye aufikirie auone. Ingewezekana angenijibu kwa busara, hapa mimi siwezi kujiuzuru kwa sababu naona bado natosha. Lakini yeye akanijibu mimi sio pimbi kama ndio kiongozi ambaye tunaye. Maana yake ni kiongozi ambaye kwanza ni mjeuri, hana kauli njema kwa wanaoongoza, ni kiongozi ambaye hataki kukosolewa, ni kiongozi ambaye sio msikivu, ni kiongozi ambaye hataki ushauri kwa watu, ni yeye tumemweka pale, yani yeye ndo alfa na omega. Akisema A anataka wote tuwe A, ndio Mangungu. Kwa utawala huu si umetuchosha. Niseme tu kwa muktadha huo na feedback ambayo tumewaletea kwa phase 2 ya striking yetu ni kwamba tumefanikiwa pakubwa. Press conference ambayo tuliifanya sisi ndio imemtoa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo akatoka hadharani kuja kuiambia Simba tulieni, mambo yatakaa sawa, na isitoshe akasema kupitia Instagram yake kwamba ametoa bilioni 87 za uwekezaji ndani ya miaka 7. Maana yake Mohamed Dewji Mo amewajibu wale wote plus Mangungu na genge lake ambao kazi yao ilikuwa ni kwenda pale Gwambina Lounge kuwaambia wanachama wanakwenda kudanganyana ili wamchafue mwekezaji wetu kwamba hatoi pesa. Mwekezaji akasema a, nimevumilia, nimeshindwa. Ngojeni waambie wana Simba, mimi Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima na klabu ya Simba, mpaka sasa hivi nimetoa bilioni 87 ndani ya klabu ya Simba ndani ya miaka 7, ikiwa na mchanganyiko ufuatao: bilioni 20 kuna uwekezaji wa hisa asilimia 20, 49, bilioni 22 fedha nje ya mfumo za dharura mbalimbali, lakini bilioni 45 ametoa ni pesa za usajili pamoja bonus na mishahara ya wachezaji. Hivi huyu mtu jamani, Mohamed Dewji Mo, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana Mohamed Dewji Mo. Tumpigie makofi sana Mohamed Dewji Mo. Sisi wanachama wa klabu ya Simba, msimamo wetu tunampenda Mohamed Dewji Mo, tunamheshimu, tunamthamini na tuko pamoja na yeye. Yaani hata angekuja akatuambia ni bilioni 200, yeye ndiye anatoa, tunakataje? Tangu amesema anatoa bilioni 87, hatujaona kiongozi yeyote wa klabu ya Simba kupitia hisa asilimia 51, mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wa bodi wakatoka hadharani kukanusha kama sio kweli. Wangetoka hadharani kukanusha kwamba hizi pesa ambazo Mohamed Dewji Mo ametoa sio halali, sio kweli, ili wao watupe ukweli wao. Yaani ukweli wao ni upi? Lakini kwa sababu wamekaa kimya, maana yake wanasadiki kile ambacho Mohamed Dewji Mo amekisema. Na sisi tumsifu Mohamed Dewji Mo kuendelea kuhudumia klabu ya Simba. Na umeona kelele zetu hizi zimesaidia ile kamati ya upigaji, ile kamati ya usajili ya upigaji ndani ya klabu ya Simba imevunjwa na kusambaratishwa mbali. Leo usajili wa klabu ya Simba, leo usajili wa klabu ya Simba unafanywa na Mohamed Dewji Mo ukishirikiana na kocha Fadlu kwa ripoti ya mwalimu. Na ndugu zangu, labda niwaambie kitu saa hizi. Ripoti ya mwalimu Fadlu ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya wachezaji wapya wa klabu ya Simba, yote hiyo ambayo ilikuwa imefika kwa uongozi wa Simba ilipelekwa kwa Yanga. Jiulize, ni nani huyo mwenye mamlaka hayo ndani ya klabu ya Simba ambayo ana uwezo wa kuchukua ripoti ya mwalimu akawapelekea viongozi wa Yanga ili waitumie kutuzofisha Simba? Ndio maana unaona jina ya Balla Moussa Conte ambao ilikuwa ni moja ya majina ambayo mwalimu Fadlu alisema liwepo ndani ya klabu ya Simba, likavuja upande wa pili, wakatupiga counter attack, wakamsajili mchezaji. Unazuri Celestine Yakua ilikuwa mchezaji ambaye mwalimu anamtaka kwa sababu ndani ya Simba tuna Yanga wengi, sio Yanga wengi tena, tuna Yanga wengi mapapa wako pale Simba. Ndani ya uongozi wa Simba tuna Yanga wengi, tumeshtuka. Mangungu basi, sio nzuri, tuache ushapa ubingwa mara 4 inatosha. Unaelewa? Hiyo ripoti unaipataje? Kila mpango ambao Simba tunapanga kwa ajili ya Yanga haufanikiwi. Jiulizeni, maana yake kuna watu wako kwenye bodi kazi yao kutoboa mtumbwi.